Yatawadhau, kwa hivyo mkogaji anasuniwa kutia udhu kwanza, udhuan kamila, udhu kamili, sawa. Wa in akhara rijlaihi, kama atachelewesha kuosha miguu yake miwili, hata nihayatil ghusli, mpaka mwisho wa kukoga, fala baasa, hakuna ubaya, na anaweza akaikosha kabisa. Tayari hapo eh? Tatu, yukhallilu sha'ra ra'sihi bima'in, kabla ya kuoga anasuniwa atie maji katika maganja ya mkono, alafu amimine kichwani, alafu apate kusugua sugua zile nywele zake ili kuziandaa ziwe zimeroa na kufika maji katika ugozi. Atakapokuja kujimwagia maji, yale maji yafike kwa wepesi katika ugozi na mashina ya nywele. Tumeona katika hadithi iliyopita Saidina Ali anapokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume kwamba alimsikia Bwana Mtume anasema, mtu yoyote atakayekoga janaba au atakayekoga hedhi au atakoga nifasi, ikawa katika kukoga kwake maudhiu sha'aratin, mahala penye kiasi cha kuota nywele tu hapakufika maji ya josho, huyo mtu fuila finnari kadha wa kadha, atafanyiwa kitu mbaya motoni. Kwa hivyo Sayyidina Ali kwa kuogopea nywele zisije zikazuia maji kufika katika ugozi wake, ikawa yeye ni mtu anayedumu na kipara. Tumefahamiana? Na hapo ndiyo tulisema ile khiari inayoshinda utumwa, kumkuta mtu na akili timamu ana manywele utafikiri mpunga uliochelewa kuchanua, alafu kayatia katika pakacha, amebeba pakacha kichwani huko. Ya subhanallah, ajaba eh? Kwa hivyo atie maji aziroeshe roeshe kwanza nywele zake. Tumefahamiana sasa. Thumma yaghsilu ra'sahu thalatha, kisha ndio aoshe kichwa chake mara tatu kwa nia sasa ya kukoga. Sawa. Alafu akisha kuosha kichwa chake mara tatu, yaghsilu shiqqahu al-ayman thumma al-aysar, kisha ataosha kwa kumwagia maji, sunna hizo upande wa kulia alafu upande wa kushoto. Tayib, dalla ala hadhihi sunani, zimefahamisha juu ya suna hizi au hadithi suna hizi zimefahamishwa ma rawahu al-Bukhari, na hadithi ya Bukhari na Muslim, an Aisha radhiyallahu anha, hadithi kutoka kwa mama Aisha, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwamba bwana mtume kana idha ightasala min aljanabati, alikuwa anapotaka kuoga janaba, badaa anaanza faghasala yadaihi, akakosha mikono yake. Wa fi riwayatin inda Muslim, riwaya ya Imam Muslim, thumma yafraghu biyaminihi ala shimalihi, kisha anamimina maji kwa mkono wake wa kulia, anamiminia maji mkono wa kushoto. Fayaghsilu farjahu, anaosha sehemu yake ya siri. Sawa. Alafu wa inda al-Bukhari an Maimunata radhiyallahu anha wa ghasala farjahu, anaosha sehemu yake ya siri. Wama asabahu min al-adha, na anaziosha zile sehemu zilizofikwa na maudhi. Thumma yatawallau, kisha Mtume anatia udhu, kama yatawallau lissalati, kama anavotia udhu kwa ajili ya swala. Thumma yudkhilu asabi'ahu Fil mai, kisha anaingiza vidole vyake katika maji. Fayukhallilu biha, anaesuaesua kwa vidole hivyo, usula sha'rihi, mashina ya nywele zake, katika kutaka kuhakikisha kwamba maji yamefika katika ugozi na mashina ya nywele. Sawa, kukoga ni ibada, na kama ibada ni lazima ifuate taratibu ambazo zimewekwa katika utekelezaji wa ibada hiyo. Kutia udhu ni ibada, lazima zifuatwe taratibu za kutia udhu, kwa sababu udhu ni ibada. Kitu chochote ambacho ni ibada ni lazima kitekelezwe katika ile taratibu inayoitwa ya tauqifia, kwamba hivyo ndivyo alivyofanya Bwana Mtume na hivyo ndivyo walivyoona maswahaba Bwana Mtume akifanya. Kwa hivyo kukoga ni ibada, sio tu kujimwagia maji. Kutia udhu ni ibada, sio tu kwenda kumwaga maji mferejini. Kwenda msalani ni ibada, kuna taratibu zilizowekwa wakati wa kwenda msalani. Kwa hivyo Uislamu haukuacha uwanja wowote ambao mwanadamu anatakiwa kuishi katika maisha yaliyo sawasawa na sahihi. Tayib, tunaendelea. Thumma yasubbu ala ra'sihi, kisha Bwana Mtume ndiyo humimina maji sasa juu ya kichwa chake, thalatha ghurafin, makonzi matatu, biadihi, kwa mkono wake. Thumma yufidhu lmaa, kisha anamimina maji kadhalika, ala jildihi kullihi, katika mwili wake wote, kwa maana ya ugozi wake katika mwili wake wote. Wadalla ala istihbabi lbadii bishiqi laimani, kinachotufahamisha usunna wa kuanzia kukoga ubavu huu wa mkono wa kulia, ma rawahu al-Bukhari wa Muslim an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Bwana Mtume yuujibuhu tayammunu, mambo yake yote anavutiwa na kupendezwa kuanzia upande wa kulia. Katika nini? Fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu, watarajulihi, katika kuchana kwake nywele, watuhurihi, katika kujitwaharisha kwake, wa fi sha'anihi kullihi, na katika mambo yake yote Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anavutiwa na atayamunu, labda katika mambo kama kwenda msalani, haya ndiyo alikuwa anatanguliza mguu wa kushoto, au katika kuvua nguo au viatu alikuwa anatanguliza mguu wa kushoto ili mguu wa kulia uwe unamalizia. Tumefahamiana? Haya ndiyo maisha ya Bwana Mtume, na haya ndiyo aliyoyatangaza Allah, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, kwa mtume nyinyi ndiyo kigezo chenu bora na kizuri, hamna kigezo kingine kilicho bora na kizuri kumwacha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kigezo hicho liman kana yarju llaha wal yawmal akhir, kwa wale watu wanaotarajia mbele za Allah kupata radhi zake, kwa wale watu wanaotarajiwa kutarajia kupata mafanikio siku ya Kiyama, kigezo chao wamuangalie Bwana Mtume. Bwana Mtume alikuwa anakulaje? Tafuta alivyokuwa anakula Bwana Mtume na wewe ule hivyo.
Bwana Mtume alikuwa analalaje? Tafuta alivyokuwa analala Bwana Mtume na wewe ulale hivyo. Bwana Mtume alikuwa anazungumzaje na akina mama? Soma utamuona Bwana Mtume anavyozungumza na akina mama zetu, na wewe uzungumze na ahali wako katika sura hiyo. Soma Bwana Mtume alivyokuwa anaishi na ahali zake, na wewe kadhalika unatakiwa uishi na ahali zako hivyo. Huko ndio kumpenda na kumfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.